Isaya sura ya 42 mstari wa 22.
Isaya 42:22 imeandikwa,
Isaya 42:22 imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa.
lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Subiri, maana yake kuna vitu vimeibiwa. Inawezekana ni ndoa za watu, inawezekana ni elimu za watoto, inawezekana ni biashara. Kila biashara unayofanya haifanikiwi kwa namna aina yoyote, maana tayari walishaiba nyota yako, walishaiba nafsi yako. Wewe mwenyewe ukiwa ni kama msukule fulani, unaonekana upo lakini haupo. Walishakuficha sehemu, walishakuweka sehemu, biashara walishaifukia. Sio maneno yangu, nitakuthibitishia. Endelea pale.
Wote wamenaswa katika mashimo.
Anasema watu hawa ni watu walioibiwa, wamenaswa kwenye mashimo. Niseme nisiseme?
Sema baba.
Hakuna watu wanaendaga kutafuta dawa za utajiri wanapelekwa makaburini.
Wapo.
Maana yake na wewe wamekuzika bado, uko kaburini haupo.
Umezikwa, Nipo.
Sasa kama ilikuwa ni swala la utajiri, iweze akupeleke makaburini, singekufanyia kwake, singekufanyia nyumbani kwake. Tafsiri halisi alivyokupeleka pale, ameenda kuizika nafsi yako, kwa sababu kama ingekuwa ni swala la utajiri, ingekufanyia dawa pale pale. Kwani akupeleke kwenye kaburi tena la mtu? Si mnakonda na pale pale. Kwa hiyo kuna watu nafsi zao zishachukuliwa na hawana habari. Ndio maana unakuta kuna watu ambao wakikaribia kufanikiwa unashangaa wanahama Geita au wanahama mtaa. Sikiliza nikwambie, sio kila mtaa unaweza ukaenda ukafanikiwa. Ukisoma Biblia unaona neno la Mungu linasema Lutu alikwenda kwa watu wabaya, matokeo yake mji ukachomwa moto. Kuna mitaa ukienda ile mitaa tayari ilishamilikiwa na ufalme wa giza, yaani huwezi ukafanya chochote.
Ndio, ndio, ndio,
Ukifanya biashara hutoki, ukitaka kuolewa hutoki, ukisema umetangaza uchumba lazima uvunjike, kwa sababu wanauvunja.
ndio,
Maana ukionyesha dalili kama kuwekaweka mjengo wa maana, unashangaa ushasaulishwa. Watu ndio maana wanajenga nyumba inafika linta kaishia hapo hapo. Kwa ushahidi mengine mnayo nyinyi. Ndio maana kuna watu mko hapa hata hamwendi kuona wazazi wenu, mna miaka 10, mna miaka 7, yamkini mlishazuiliwa kabisa kwenda, kwamba hapa wasirudi, maana wakirudi watamsaidia huyu mama, wakirudi huyu mama atakula raha, atakula bata. Wapo wazee wanateseka wakati wana watoto wasomi, wana watoto wenye pesa, wana watoto wenye kazi, lakini kazi ya watoto wao haisaidii wazazi wao.
Ndio,
Watu hawa ni watu walioibiwa. Alafu anamalizia anasema tena wametekwa nyara. Kutekwa nyara maana yake nini? Kutekwa nyara, huyu sio kwamba anapenda atekwe. Mtu anayetekwa huwa hana maamuzi, anaweza kaa anatembea zake hivi, sio anatembea. Na aliyetekwa hana maamuzi, anaweza akapelekwa popote. Ndio maana unashangaa kuna wababa ndoa zao zilishatekwa. Hizo ndoa wanaacha wake zao, wanapelekwa kwa mwanamke yeyote. Yaani unakuta mwanamume ana mke, lakini kila mwanamke anayepita anamtaka. Kwa nini? Analazimishwa na huyo naye wa kwako, na huyo naye wa kwako, na huyo naye unamuweza.
ndio.
Akishika pesa ikai. Mnakaa mnapanga mipango mizuri, mke wangu nikipata pesa nitanunua kiwanja, nitajenga. Akiishika tu pa, mawazo yote yanavurugwa. Ukimwambia baba, vipi habari ya kujenga? Nikujengee nyumba ili uje uniue ni urithi mali. Jinga nini wewe? Kajamaa kanavunja kibiongo, kanaondoka zake, hakataki kujenga, kanajiona kajanja. Sio kwamba kanavunja kibiongo kanaondoka, kalishazuiliwa kujenga, kalishaambiwa katakaa kwenye nyumba, kalishalazimishwa, maisha yake ni hivyo hivyo. Ndio maana kuna watu wanalewa, ukiwaambia kwa nini unalewa, anakuambia mimi mwenyewe sijui, naomba tu unisaidie. Kuna watu wanakula bangi, ukiwaambia kwa nini unakula bangi, wanakuambia sijui. Hawajui kwa sababu ipo roho inayowalazimisha. Watu hawa ni watu walioibiwa na wametekwa nyara. Hebu malizia pale mwanangu.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza. Sikiliza, kuna magereza ya kiroho na kuna magereza ya kimwili. Gereza la kimwili ni yale unayoonaga kule, ila la kiroho unaweza ukafungiwa hapa Na usijue. Niseme nisiseme? Hujawahi kuona watu wanatoka nyumbani kwao wanaenda kushinda kwenye biashara za watu? Yaani kuna mtu anaweza akakushika kwenye saluni yake, unafikiri ni shoga yako, eti mnaelewana, kumbe nyota yako ndo anaufanya, anauzia biashara yake. Alisha kufunga pale kama msukule, uko gerezani, huwezi kwenda popote. Ukitoka asubuhi, badala ukafanye maisha yako, badala ukatafute biashara zako, maisha yanakwenda kasi kuliko wewe. Wewe umeenda kukaa kwenye duka la mtu umezinda kabisa. Karibuni sana hapa. Yaani wewe ni kukaribisha wateja kwenye biashara ya mwenzio, na ukiambiwa mbona kila siku unashinda hapa, ni mkali.